Watu wa jamii ya wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja au LGBTQ barani Afrika wako hatarini. Wengi wananyanyaswa, kukataliwa na kuteswa. Ushoga umepigwa marufuku katika mataifa kadhaa ya Afrika. Karibu nusu ya nchi zinazopiga marufuku ushoga ziko Afrika. Ni mataifa machache tu ya Kiafrika ambayo hayajaharamisha mahusiano ya jinsia moja. Lakini baadhi yao hayatoi ulinzi kwa watu wa jamii hiyo. Afrika Kusini ilikuwa nchi ya kwanza ya Kiafrika kuhalalisha ndoa za watu wa jinsia moja mnamo mwaka wa 2006. Mwaka wa 2021, Angola ilikuwa nchi ya karibuni ya Afrika kuhalalisha mahusiano ya jinsia moja. Ilipitisha sheria mpya iliyochukua nafasi ya ile ya enzi ya ukoloni. Hizi ni hatua muhimu kuelekea kukubalika na uhuru wa jamii hiyo. Lakini watu wengi wa jamii ya LGBTQ bado wako hatarini. Katika nchi kama Mauritania na Somalia na majimbo ya nchini Nigeria yanayofuata sheria ya Kiislamu ama Sharia, mashoga wanaweza kuhukumiwa kifo au vifungo vya muda mrefu. Bunge la Uganda hivi karibuni lilipitisha mswada uliopitiwa upya unaowalenga mashoga. Ikiwa utasainiwa kuwa sheria, watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja huenda wakahukumiwa kifo. Watu wanaohamasisha shughuli za mashoga pia huenda wakahukumiwa hadi miaka 20 jela chini ya sheria hiyo. Watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja huchukuliwa kama wageni katika utamaduni wa bara hilo. Lakini je, utamaduni haubadiliki? Na vipi kuhusu haki za binadamu?